Rais wetu pendwa
Our President, beloved
Dr.
Dr.
Samia Suluhu Hassan
Samia Suluhu Hassan,
alikuwa anaruhusu mikutano ya kisiasa,
was allowing
ameifungulia.
he opened the conferences, political conferences.
Tunampongeza rais wetu kwa jambo hilo.
I congratulate our president for that, clap hands for that.
Mpigie Yesu makofi kwa ajili yake. Hilo ni jambo la ujasiri
That is the thing of boldness to president.
kwa rais, kwa sababu watu wakibaki na mambo moyoni moyoni moyoni, yakija kulipuka kwenye nchi linakuwa sio jambo zuri.
Because when people remain with things in their heart, when they come to erupt, to be not a good thing.
Naamini rais wetu ana nia nzuri, na naamini watu wa vyama vyote vinavyopambana kushika dola, vyama vyote
I believe our president, he has a good intention. And I believe all people from political parties fighting, all political parties, they'll go
wataenda katika misingi sahihi ambayo haitaleta shida kwenye taifa,
in the right foundation, which will not bring problem in the nation.
na Mungu abariki taifa letu.
And may God bless our nation.
Kwa hiyo rais wetu, Mungu akubariki sana.
And our president, may God bless you so much.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap hands for Jesus, good claps.
Ni jambo ambalo wengine wanaweza asielewe, lakini sisi kama viongozi tunaongoza watu.
The thing that some people may not understand, that us as leaders who lead people,
Rais anapochukua maamuzi kama hayo,
when the president take that,
yanafanya watu wapumue,
it makes people
yanafanya watu wapumue.
to breathe.
Aliye na neno acha aongee, lakini aliongee katika misingi mizuri,
The one who have a word, let them speak, but to speak in good foundation for the nation to go forward.
taifa hili lisonge mbele. Inua mikono juu, ombea taifa letu, ombea rais wetu.
Lift up your hand and pray for the nation and pray for the president of our country.
Kwa dakika hii tu muombee rais, ombea taifa,
Pray for the president. Pray for the nation.
ombea rais wetu.
Pray for our president.
Paza sauti, omba, ombea taifa la Tanzania.
Lift up your voice and pray. Pray for the Tanzanian nation.
Mungu azidi kulipa amani, na kila anayesimama
May God continue to give it peace. And everyone who stand
iwe kwa nafasi yake yoyote aweze kuwa na hekima ya kuongea,
for any position to have wisdom to speak, wisdom to heal the nation,
hekima ya kuponya nchi, hekima ya kuponya vidonda vya watu,
the wisdom to heal the wound, to heal the life of people,
hekima ya kuponya maisha ya watu, wala isiwe sababu ya kuleta shida
and not to be the reason to bring problem to Tanzanians.
kwa Watanzania. Mungu awape hekima viongozi wote wa kisiasa.
May God give wisdom to all political leaders and bless our president.
Mungu ampe hekima rais wetu. Mungu awape hekima mawaziri wote,
May God bless all ministers and to understand
na kuelewa kwamba taifa letu linahitaji kwenda mbele zaidi kuliko kitu kingine.
we need to go forward more than anything else.
Ombea taifa, ombea rais, ombea mawaziri.
Pray for the nation, pray for the president, pray for the ministers.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya taifa letu, asante kwa ajili ya mawaziri, asante kwa ajili ya rais wetu na baraza lote la mawaziri, asante kwa ajili ya makamu wake, na asante kwa ajili ya taifa hili.
Father, in the name of Jesus, thank you for our nation. Thank you for the ministers. Thank you for our president and all. Thank you for his vice president. Thank you for the nation.
Tunalibariki, tunambariki rais, tunambariki rais, tunabariki makamu wa rais, tunambariki waziri mkuu, tunabariki mawaziri wote, tunabariki taifa letu.
I bless it. We bless the president. We bless president. We bless the vice president. We bless the prime minister. We bless all ministers. We bless our nation.
Naomba neema yako katika kipindi hiki ikazidi kutawala kwa amani, katika jina la Yesu Kristo, amen.
I pray for your grace in this period, for them to rule in peace. In the name of Jesus Christ.
Pigia Yesu makofi.
Amen. Clap hands for Jesus.
Bible inasema tusiache kuwaombea viongozi.
The Bible says, do not leave to pray for the leaders.
Na wakati naangalia leo maamuzi yaliyochukuliwa,
When I was viewing the decision which was taken, I know others will not understand, but we lead people.
nilijua wengine wanaweza wasilielewe, lakini sisi tunaongoza watu, tunajua ni njia moja ya kulifanya taifa lipone
We know it is the way, one of the way to make the nation to be healed and let it be blessed.
na liwe baraka. Pigie Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Ndani ya watu
In people,
wakifungiwa sana
when they are bounded so much, it will become a problem.
linakuwa tatizo, lakini mtu akiwa na uhuru moyoni,
When a person is free in heart, as long as freedom, he used it well.
mradi uhuru wake autumie vizuri, taifa.